Nataka niwaambie ukweli, daladala bwana wanazingua. Lugha wanazozitumia wakiwepo ndani ya daladala wanazingua, kwa sababu kwanza, yani makondakta na madereva wote wanakuwa lao moja, wachache sana baadhi yao, lakini kuna wengine wastaarabu of course, baadhi yao, lakini asilimia kubwa huwa wana lugha chafu.
Mm.
Lugha zao zinatia hasira kwa abiria na zinaleta mmomonyoko wa maadili.
Mm. Ni kweli.
Kingine, ukiwa ndani ya daladala, mule ndani ya daladala kuna watu rika tofauti. Wao waangalii rika. Msema kweli, konda wa daladala kukupa fedhea mbele za watu ni kitu cha kawaida sana.
Mm.
Yaani wale jamaa wanakuwa kama walizaliwa kwenye kizazi chao ambacho wao wanakijua. Yaani wana maisha ambao wao waliyachagua kuishi, sio maisha ambayo binadamu wengine wa kawaida wanayaishi. Kuna ulimwengu wao. Tena afadhali ya siku hizi kwamba maisha yanavyozidi kuenda, wanavyopata, yani mabadiliko ya dunia yanavyoenda na wao wanabadilika.
Wanabadilika, yes.
Sifa daladala kwanza, zamani lazima uwe mchafu.
Sio zamani mpaka sasa.
Ndio kuna unafuu. Serikali iliingilia kati. Walikuwa wakikukuta umevaa uniform chafu, mzee unapimwa, unapigwa na nili.
Ah, unakutana na mtu ana
Unapigwa nini ile tunaita?
Faini.
Faini.
fine
Ukikuta umevaa suruali ambayo unaishikilia hivi au hujavaa, umevaa shati tu, hujavaa, unapigwa fine. Ile ilisaidia sana, especially makonda wa kutoka Mwenge kwenda Posta, yani wale wanaendaenda Posta wale walikuwa wako full nondo.
na uniform zao vizuri kabisa.
Na ulikuwa uruhusiwi kuvaa sijui vindalandala. Jamaa unakuta wamevaa vile vipensi tunaviita vinini vitackling sijui wenyewe watu wa mjini mjini wanaviita au vinini vile vinini vile vinini vile vinaishia huku vile.
Mm. Vibukta.
Bukta mbona kubwa mzee?
Vinjunga.
Vinjunga. Chini huko ana ndala ya blue, huko ana ndala. Yaani walichukulia ile kazi kama ni kazi ambayo ya watu wajingajinga waliokosa elimu, wahuni, Unamkuta mbaba mzima mwenye miaka 50, neno analoliongea ukifananisha na umri wake ni umri ambao busara ndio ilitaka ichukue mkondo, yeye hapana. Sio kama unanielewa, lakini msema kweli.
Mimi nakupata vizuri.
Wewe unaweza ukanipa mfano tu wa adha iliyokukuta ukiwa ndani ya daladala.
Harufu.